Hey, habari, kama ilivyokuwa kawaida yetu, leo ni siku nyingine tena tunaendelea kumshukuru Mungu. Asante sana mfuatiliaji wangu wa YouTube channel yetu ya Wille Mdachi, na kusihi uweze kuwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Kitu cha msingi, tupia komenti yako hapo utakapoona kipindi chetu unakionaje. Kupitia mawazo yako tutaweza kujifunza na kuandaa vipindi vingine bora vyenye ubora zaidi ya hivi ambavyo tunavyoviandaa. Lakini pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kupata notification kila tunapokuwa tuna upload video zetu. Baada ya kusema hivyo, niseme sasa tuwe pamoja tuweze kujifunza. Leo nimekuletea kitu kimoja nataka tujifunze. Ukiangalia mazingira haya ni mazingira ya jikoni. Umeona hili ni jiko letu la gas and electric cookers, au unaweza kuita kama burners and oven cookers. Lakini sasa unapokuwa unapika hapa, kuna baadhi ya hewa, umeona, chafu au moshi, umeona, unakuwa unatoka. Na ukiangalia mazingira jinsi ambavyo yalivyo ni mazingira madogo na yamejibana. Kwa hiyo unaweza kujikuta moshi ukawa unakosa sehemu ya kuweza kufanyaje kutokea, au hewa chafu ikawa inashindwa sehemu gani ya kuweza kufanyaje kutokea. Kwa hiyo baada ya kuliangalia hilo sasa, ndio mara nyingi sana unapokuwa sehemu ya jiko kama hivi watu wana introduce kitu ambacho kinaitwa ventilation hood. Umeona? Hii hapa ventilation hood kazi yake kubwa sana ndio kufyonza au kuvuta vumbi au hewa chafu au moshi kutoa ndani kupeleka nje. Kwa hiyo nimekuletea hii hapa ventilation hood ili tuweze kuweza kuangalia namna gani unaweza ukaitumia. Ukiwa na ventilation hood kama hii, kama jinsi ambavyo inavyoonekana, hii sehemu ya chini hii ndio sehemu ambayo inakuwa inafyonza hewa, inakuwa inapita hapo, inakuja inatokea kwenye hii pipe kubwa, hii pipe kubwa inaenda mpaka nje. Unaitumiaje? Ukiangalia kwa mbele hapa kuna hizi button zako hizi. Kuna hii button ya kwanza hii ambayo inaonyesha 0 and 1. Huko kwenye 0 maana yake ni kuuzima, kwenye 1 ni kuwasha. Unaona hii symbol ni symbol ya taa. Kwa maana yake hii switch au hii button kazi yake ni kuwasha taa kwenye hii ventilation hood. Hiyo taa inafanyaje kazi? Inafanya kazi labda maybe kuna kipindi cha usiku kama unapika hapa jikoni, kwa unaweza ukaitumia hiyo taa kwa ajili ya kukuwezesha kufanyaje hapa, kuangalia kile unachokuwa unakipika. Kwa hiyo ukiiwasha hii, unaona taa kama hiyo tunafanyaje? Inawaka. Umeona hii hapa sasa, hii ya pili inakuonyesha hapa 0, maana yake ikiwa huku inakuwa ni 0. Umeona 0, maana yake hapa imezimwa. Hii hapa ni symbol ya ventilation, ndio hii hapa. Huku chini ndio huku ambapo unapofyonza, alafu huku juu ndio pipe hii hapa ambayo ndio hiyo pipe ambayo inatoa. Kwa hapa ndio imezimwa. Ukiipeleka kwa huku kwa mbele huku, maana yake ndio unakuwa juu unaiwasha. Na ukiangalia hii hapa, hichi ni kisimbo cha kuonyesha kama volume, maana yake unaanzia low unakwenda nini? Unakwenda high. Kwa hiyo utakapoipeleka, ukiipeleka hapo, umeona? Ukipeleka hapo automatically inaanza kufanya kazi na taa utaziona zinafanya zinawaka hizo za kijani. Umeona? Umeona? Na utaisikia kabisa kifaje ikiwaka hadi mwisho. Hii nyekundu ndio mwisho kabisa high. Umeona? Kwa hapo sasa inakuwa inafyonza nini? Inafyonza vumbi kama kuna vumbi sehemu yako ya jikoni, kama kuna hewa chafu au kuna moshi, inafanyaje? Inafyonza. Kwa hiyo hii ndio kazi yake kubwa. Kazi yake kubwa ni kuvuta hewa chafu kutoa ndani kupeleka nje ili mazingira ya jikoni yaweze kuwa nini? Safi. Na wana introduce hivi kwa sababu gani? Kwa sababu jikoni obvious inakuwaga eneo lake inakuwa ni ndogo, umeona? Kwa hiyo lazima ihitaji ile supply ya hewa safi ili kwa mtumiaji anapokuwa anatumia jiko aweze kufanya shughuli zake katika mazingira ambayo ni yana hewa safi na salama. Umeona? Kwa hiyo hii ndio ventilation na hii ndio namna ya kuweza kuitumia ventilation nini hood. Sasa hapo ukiangalia hapo kuna taa hizi, taa ambazo zinakuwa zinakusaidia hapo kuweza kufanyaje kuangaza hapo unapokuwa unapika. Let's say hii taa kwa mfano kama hapo ukiangalia hapo maana yake zipo kwa ndani. Sasa je, unawezaje sasa kuzibadilisha endapo kama ikitokea kwamba kuna balbu moja ndani humo imefanyaje? Imekufa, au balbu zote hizo zimefanyaje? Zimekufa. Unabadilishaje? Ukiangalia hapa kuna hichi hapa nani hichi kwa ndani kule kuna kama kilock. Kwa hiyo hichi una nani kina uwezo wa kukiselect. Kwa hiyo unakuwa unakizungusha. Umeona? Na huku tena kipo kilock kingine huku, na hichi pia unafanya unakizungusha. Ukishakizungusha unacheki hichi hapa, hichi ndio kinazuia hii hapa. Maana yake hichi unakivuta kwa chini, alafu hii hapa unaishusha. Kwa hiyo simple and clear. Ukishusha kwa ndani kule ndio utaziona hizo balbu zako. Kwa hiyo let's say kama balbu moja imekufa, inakuwa ni simple wewe baada ya kufungua hivi, unaitoa hiyo balbu, umeona, unaifungua unaweka balbu mpya. Umeona? Kwa hiyo baada ya kusema hivyo basi unaweza ukairudishia and then unafanyaje?
Unafunga, kisha funga hii hapa, unafanyaje? Unarudisha kama ilivyo, kwa sababu hii hapa inakuwa kama support ya kusupport hii hapa ili siweze kuja chini.
Hivyo ni kicheko.
Baada ya kusema hivyo, niseme asante sana kwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Kitu cha msingi, comment hapo, like, share, subscribe ili uweze kuwa kwanza kupata notification ya vipindi vyetu vijavyo kila tunapokuwa na upload video zetu. Asante and God bless you. Thank you. Haya.